Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa, wenye nia ya kuhodhi ya kubinafsisha chanjo itakayopatikana dhidi ya COVID-19 wapewa onyo. Athari za kimbunga Eta huko Amerika ya Kati kusalia kwa muda mrefu katika taifa la Nicaragua. Kulikoni? Na leo basi mashinani tutasikia kutoka huko kwa mkimbizi katika makazi ya wakimbizi ya Nakivale nchini Uganda, ni kwa vipi basi COVID-19 imevuruga masomo yao. Karibu. Naam, ni Jumatatu ya tarehe 9 mwezi Novemba mwaka 2020, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu tulizokuandalia siku hii ya leo. Wataalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa leo wamezikosoa nchi zinazojaribu kubinafsisha na kuhodhi chanjo yoyote ile dhidi ya corona au COVID-19 inayotarajiwa kupatikana, wakisema ya kwamba njia pekee ya kupambana na janga la corona ni kuhakikisha ya kwamba chanjo inapatikana kwa gharama nafuu na kwa kila mtu popote pale duniani aliko. Grace Kaneiya na maelezo zaidi.
Kupitia taarifa yao ya pamoja iliyotolewa mjini Geneva, Uswisi, kuhusu upatikanaji wa chanjo kwa wote, wataalamu hao wamesema hakuna fursa kwa ajili ya utaifa katika vita dhidi ya janga hili, kwani kiwango cha janga hili na gharama zake katika maisha ya watu, huku kukiwa hakuna uhakika wa lini litakwisha, kinahitaji hatua zenye mrengo wa haki za binadamu na ujasiri wa kulikabili kutoka kwa nchi zote duniani. Taarifa hiyo imeongeza kuwa kwa bahati mbaya kuna baadhi ya serikali zinazojaribu kupata chanjo kwa ajili ya raia wao pekee, na hii haitakuwa na manufaa kwa sababu mafanikio yoyote dhidi ya janga la COVID-19 yatategemea upatikanaji wa chanjo kwa watu wote. Wamesisitiza kwamba virusi vya COVID-19 haviheshimu mipaka na hakuna aliye salama hadi pale sote tutakapokuwa salama katika dunia hii iliyounganika na kutegemeana. Na nchi zinazojaribu kupata chanjo kwa ajili ya watu wake tu badala ya kushiriki kwenye juhudi za kimataifa zinazomlenga kila mtu hazitoweza kutimiza lengo walilokusudia. Wataalamu hao wametoa wito kwa nchi zote kuunga mkono mkakati wa COVAX unaoongozwa na Muungano wa Chanjo Duniani Gavi, Shirikisho la Kimataifa la Maandalizi na Ubunifu dhidi ya Magonjwa ya Mlipuko CEPI na Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa WHO, ambao lengo lake ni kutoa fursa sawa kwa nchi zote pale chanjo ya COVID-19 itakapopatikana. Chini ya sheria za kimataifa za haki za binadamu, fursa ya chanjo yoyote ya COVID-19 lazima itapatikana kwa watu wote wanaoihitaji na katika nchi zote, hususan katika maeneo yaliyo hatarini zaidi au kwa wale wanaoishi katika umaskini, wamesisitiza wataalamu hao. Pia wametoa wito wa ushirikiano wa kimataifa na msaada kati ya nchi zilizoendelea na zinazoendelea ili kuhakikisha wanashirikiana kiteknolojia na njia za jinsi ya kupata chanjo na matibabu ya COVID-19, wakisema ukweli ni kwamba janga hili limeathiri dunia nzima na hivi sasa inapaswa kuweka kando mikakati binafsi ya kuhodhi chanjo na usambazaji wake na kufanya kazi pamoja kulitokomeza janga hili.
Kimbunga Eta kilicholikumba eneo la Amerika ya Kati juma zima lililopita sasa kimepita, lakini kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, athari zake hususan nchini Nicaragua zitasalia kwa muda mrefu. Jason Nyakundi anafafanua zaidi.
Katika makazi ya El Mule, jimbo la Bilwi nchini Nicaragua, uharibifu uliosababishwa na kimbunga Eta ni dhahiri kuanzia miundombinu kama barabara, shule, vituo vya afya na makazi ya watu kwenye mji huo ulioko pwani. Kimbunga hicho kilikuwa na kasi ya kiwango cha daraja la 4 na kiliambatana na mvua kubwa, upepo mkali, mafuriko na maporomoko ya udongo. Watu zaidi ya 1,200,000 wameathirika Nicaragua, wakiwemo watoto karibu 500,000. Mayadana Cervantes mwenye umri wa miaka 24 ni mama anayelea watoto wake wawili peke yake katika makazi ya El Mule. Amepoteza kila kitu ikiwemo nyumba yake kutokana na kimbunga hiki, na anasema
Pasamos mal, tengo dos niños, me destruyó todo mi casa, no tengo nada, ni agua para beber, ni ropa, ni colchón, nada.
Kimbunga hiki kimesambaratisha kabisa maisha na nyumba yangu. Sina chochote, hata maji ya kunywa, nguo au godoro.
Lo que está aquí quedó así, no tenemos nada ni para dormir.
Hatuna kitu chochote cha kulalia. Kwa kuwa ninaishi karibu na ufukweni na nina watoto wawili, nikasema hatuwezi kukaa hapa.
¿Dónde? Estamos así, estamos mal, necesitamos una ayuda que nos podrá ayudarnos, un apoyo que se me pueden brindar.
Kulikuwa na maji mengi sana na yakafika na kusomba nyumba yangu.
UNICEF na washirika wake nchini Nicaragua waliweka mpango maalum na sasa wameanza kusambaza misaada ya dharura ili kushughulikia mahitaji ya haraka na ya lazima kwa watoto na familia zao, wakiwemo watu 10,000 waliohamishwa kutoka eneo la Cayos Miskitos na maeneo mengine yaliyoathirika vibaya na kimbunga hicho kwenye pwani ya kaskazini ya nchi hiyo. Kwa mayadana kikubwa zaidi ni kwamba
Solamente estoy yo. No tenemos nada, todo llevo, como estoy solita, todo llevo.
Sina nyumba na tuko peke yetu, ni mimi tu na watoto wangu wawili, hatuna nguo, vyombo vya kupikia na tumebaki watupu bila chochote, hata godoro tu hatuna.
Todo llevo, no tenemos ni ropa, ni nada, nada, ni plato, nada, de cocina, nada, ni colchón, nada.
kwa mujibu wa Paolo Sassaro, naibu mwakilishi wa UNICEF nchini Nicaragua, miongoni mwa msaada wanaotoa kwa waathirika hawa ni pamoja na vifaa vya kujisafi, madumu ya maji, tembe za kusafisha maji na vifaa vya kupima ubora wa maji, msaada ambao utakidhi mahitaji ya dharura ya watu 15,000 wakiwemo watoto 6,000. Pamoja na msaada huo, UNICEF inasema uharibifu ni mkubwa na athari zake zitaendelea kwa muda mrefu, wakati waathirika wakisaka njia za kujenga upya maisha yao.
Na punde basi ni mashinani, tutamsikiliza mwanafunzi mkimbizi huyu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, anaishi katika makazi ya wakimbizi ya Nakivale nchini Uganda. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, makala na sauti, na vile vile unaweza ukapakua. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari tulizokuandalia siku hii ya leo. Maeneo mengi ya hifadhi za viumbe hai na misitu pamoja na mbuga za wanyamapori yameathirika kwa namna moja au nyingine kutokana na uwepo wa mlipuko wa ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19 ulimwenguni kote. Miongoni mwa maeneo hayo basi ni hifadhi ya wanyamapori ya Dja nchini Cameroon, lakini mamlaka zimefanya juu chini kujikinga na kujikwamua dhidi ya janga hilo. Arnold Kayanda na maelezo zaidi.
Hapa ni katika hifadhi ya wanyamapori na viumbe hai vingine ya Dja iliyoko kusini mashariki mwa Cameroon. Kama zilivyo hifadhi nyingine kote duniani, athari za COVID-19 ni dhahiri, lakini mapambano dhidi ya ugonjwa huo nayo ni dhahiri. Katika hifadhi hii ambayo shirika la Umoja Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO liliifanya kuwa moja ya urithi wa dunia mnamo mwaka 1987, wahifadhi wamejipanga na wanachukua tahadhari zote.
Plusieurs dispositions ont été prises au service de la conservation de la réserve de biosphère pour faire face à la pandémie Covid-19.
Mipangilio kadhaa imefanywa kwa ajili ya uhifadhi wa hifadhi hii ya Dja kupambana na COVID-19, anasema mmoja wa maafisa wa hifadhi hii. Afisa mwingine akionyesha vifaa vya kusafisha mikono walivyovisambaza kila maeneo ya majengo na ofisi, anaeleza akisema, kote katika majengo na ofisi za kutolea huduma tumeweka vifaa vya kutunzia maji vyenye koki, sabuni na vitakasa mikono kwa ajili ya kusafishia mikono.
Nous avons installé à l'entrée de tous les édifices et bureaux de services des conteneurs à eau avec robinet, du savon et des gels hydroalcooliques pour le nettoyage des mains.
Tumehitaji uvaaji wa barakoa kwa watumiaji wote na maafisa wa kitengo cha uhifadhi.
Nous avons exigé le port systématique des masques de protection pour tout usager et personnel du service de la conservation.
Tunapanga kazi kulingana na mzunguko wa utunzaji wa wafanyakazi wote.
Nous avons organisé le travail suivant le principe rotatif.
Kuhusu kuokoa viumbe na watalii katika hifadhi, afisa huyu anasema,
L'accès des touristes et des chercheurs dans la réserve a été interdite.
kuingia katika hifadhi kumesitishwa kwa watalii na watafiti.
Nous menons des campagnes de sensibilisation auprès des communautés
Tunafanya kampeni za kuelimisha ndani ya jamii zilizo kando kando mwa hifadhi na tunaendelea kupambana na uwindaji haramu na pia kufuatilia ikolojia kwa hatua za usalama.
riveraines de la réserve. Nous poursuivons avec des missions régaliennes de lutte anti-braconnage et de suivi écologique dans le strict respect des mesures de sécurité.
Naam, basi na sasa ni mashinani, tuungane na mwanafunzi huyu mkimbizi Benedict Kongolo akielezea namna vikwazo vya kuzuia COVID-19 vimezua tafrani ikiwemo katika masomo yao.
I'm called Benedicte Kongolo Queen. I am a Congolese.
Jina langu ni Benedict Kongolo. Mimi ni mzaliwa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini sasa naishi Nakivale.
I come from Congo and I live in Nakivale. I'm a refugee.
Mimi ni mkimbizi, ninaishi Nyarugugu na ninasoma shule ya sekondari ya Nakivale.
I expect to stay in Nyarugugu and I study cover in the
Niko kidato cha kwanza ambapo tulikuwa tumeanza mtaala mpya. Mwaka ujao tunatarajiwa kuwa kidato cha pili, lakini sasa hivi kufuatia vikwazo kutokana na uwepo wa COVID-19 tumefungiwa na sijui iwapo tutarudia darasa.
we have been locked and I don't know if we are going to repeat the class. Of course, we are men who they have been affected.
Ama kweli tupo wengi ambao tumeathirika na ningependa endapo nitapata mafunzo au mazoezi ambayo yatasaidia kuniimarisha kwa ajili ya mwaka ujao.
I could just get some counseling or just get some coachings which will help us improve For the next year.
Asante sana Benedict Kongolo, na twatumai kwamba hali itatengamaa na mtaweza kurejea na masomo au kurejea shuleni na kuendelea na masomo yenu. Nami basi napata fursa ya kunja jamvi la HabarizaUN kwa siku hii ya leo. Tukutane tena kesho basi kwa habari nyingine, picha na makala pamoja na video. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Hali kadhalika tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa niaba ya wote nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.